Tuepuke na mambo kama hiyo imefanyika huko Kirinyaga. Nimesikia watu wameuawa, wamekufa watu sita, wengine wakapoteza macho. Na ile watu wanafanya kazi hii ni matajiri, ndio watajirike zaidi, na hawana haya na hawana mafikiria, wanaumiza watoto ya watu. Kwa hivyo ningeuliza serikali wasilegeze kamba. Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, usilegeze kamba, upigane na hii watu, na tafadhali ushike wazee wa kiama wakusaidie, kwa sababu wazee wanajua kila kitu, pahali pombe inatoka, pahali inakunywa. Shida yao ni kwa sababu wakubwa wengine wa serikali wako kwa hiyo biashara, na wakati hiyo pombe inaingia wanajua. Sasa wazee wanaogopa, ukienda kusema juu yake utaumizwa. Lakini wewe ukiwa naibu wa rais, ukishikana na wazee, watakupa hii maneno yote, pahali pombe inatoka na pahali inawekwa, na ni mtu gani wa serikali, kwa sababu hii kitu haiwezi kuendelea bila serikali, watu ya serikali kuwa hapo ndani, na hawa ndio wanafanya hii maneno iendelee. Kwa hivyo mimi ningeuliza watu yote wa serikali, mjaribu kuhusiana na wazee, ndio tumalize hii maneno na maneno ingine mbovu ambayo inaendelea kwa vijiji yetu.